Wanawake 500 huko Mombasa wamepokea mafunzo ya kuendesha biashara na kujiimarisha. Wanawake hao wametakiwa kuchukua mikopo kwa serikali ya taasisi za kutoa mikopo nchini kuendeleza biashara zao. Francis Mtalaki alihudhuria hafla hiyo iliyoandaliwa na viongozi wa kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na benki ya Equity.
Walikongamana hapa kutoka pembe tofauti kisiwani Mombasa kupata mafunzo kuhusu jinsi ya kuendeleza biashara na kujiimarisha. Tatizo la mtaji likijitokeza miongoni mwa wanawake walioshiriki hamasisho hili.
Tumeweza kujifunza jinsi ya kusave, tumeweza kujifunza jinsi ya kuweza kuwekeza kwenye biashara za baadaye na kuweza kuinvest katika biashara zetu ndani ya biashara.
Kwa sababu baadhi wengi wako na shida, na ndio maana hatushiriki na mambo ya nini ya kukopa loan wengine, kwa sababu unashindwa hii loan na kazi imerudi nyuma, ukikopa utalipa na nini?
Kando na mtaji, wadau katika sekta hii na viongozi wametaja ukosefu wa ujuzi ya jinsi ya kuendesha biashara, kumudu mikopo na hata wanawake kuweka mipangilio thabiti ya kukuza biashara imechangia kwa baadhi yao kukosa kukuza biashara zao au hata kusambaratika.
Wanabiashara hupitia changamoto mbalimbali, na ili kupunguza ama kuboresha zaidi biashara zao, tukaonelea ni vyema wapate mafunzo na jinsi gani wanaweza kabiliana na hii changamoto ambayo inakumba katika biashara zao, haswa masuala ya uwekezaji, jinsi gani atakavyoweza kupata mikopo na jinsi gani wanapopata faida wanaweza panga mipangilio kabambe ili kustawisha na kunawisha biashara zao.
Ndio kabla ya uchukue mkopo, tumeanza kuwapatia mambo ya budgeting, ambao kitu ya kwanza ni ujue yale mapato yako, ya pili ujue matumizi yako, na baadaye ndio utaweza kupata ile inabaki ambao ndio unaweza ekeza, ndio unaweza save kwa siku ya kesho, na pia ndio unaweza itumia kulipia mkopo.
Vile vile wajue namna ya kucontrol stock zao, wasiuze hakuna, na pia vile vile waweze kuona ya kwamba wanaweka savings, na wanapochukua mkopo wanachukua mkopo kiasi ya kwamba ambao wanajua wanaweza kulipa bila ya matatizo.
Wengi utapata pengine wanapata ile mfuko wa serikali na wanapewa pesa ama wanapata loan katika banks, wanapewa yale mapeni, lakini unapata pengine biashara yao hawajui kwa sababu ya kukosa nidhamu, hawajui wanaweza wakajikuza namna gani.
Wanawake walioshiriki hamasisho hili wametaka serikali na taasisi za kutoa mikopo kuwapiga jeki wanawake, vijana na walemavu ili kuhakikisha wameinuka kimapato na kuendeleza biashara zao. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.
Serikali ya kaunti